Alafu acheni kulea watoto wa kiume kindazindazi, mtapoteza kizazi nyie. Mnanisikia eh? Usiniangalie kwa macho mabaya, ngoja nisimame hapa juu nione vizuri. Acheni kulea watoto wa kiume kimayai mayai, mtapoteza hichi kizazi. Hiki kizazi cha my son, sit on that table, ask your sister to serve you dinner. Ndio maana kimezaa huu tatatata huu. Mtoto wa kiume anatembea mikono iko hivi. Akiongea kama mwanamke anapewa cheo, anawekwa kwenye TV au kwenye redio, anakuwa mtangazaji. Na wanawake wengine mazezeta wanamleta kwenye kitchen party aongee kama msemaji. Kizazi cha Sodoma na Gomora kimefika kwenye karne yetu tukiwa hai. Acheni kulea watoto wa kiume kindazindazi. Kanakuja una katoto ka kiume kanakuja nyumbani, "Daddy, I want to be a girl." Nye mnaita mchezo nyie. Na tusiwape platform hawa vijana, hasa vijana wa kiume, wasipewe majukwaa kwenye vyombo vya habari. Ndio maana ushoga unakimbia kama nini. Ndio maana ushoga unakimbia kama nini, maana wamewekwa kwenye vyombo vya nini, vya habari. Sasa hivi karibu maredio na matelevisheni maarufu makubwa karibu yote yamechukua shoga mmoja au wawili, wamewekwa pale, si ndio? Au hamuoni? Ndio wanaoendeza ajenda. Maana kama kwa nini aongee kama mwanamke kama si mwanamke? Kuna mambo gani tena ya wanawake wanayoyapenda walivyo ambayo yeye anayapenda? Tatizo sio sauti peke yake, kuna zaidi ya sauti. Kizazi hiki lazima kiokolewe kwa nguvu na kama kwa moto. Unajua ni hali tu ya mwili. Hujapigwa makofi wewe, utakaa kwenye sehemu yako, unawekwa kofi moja mpaka akili nasema mimi milele ni mwanaume mpaka Yesu akirudi. Mtoto wa kiume anapiga picha ameshika kiuno, anaongea anapiga makofi, mwenzangu. Haya ninayoongea ni vita, sio mambo nijaribu. Unajua Mungu anafanya, Mungu anakubali watu wote. Sodoma na Gomora kilichowafanya wateketezwe ni nini? Tutakipigania. Na ninaongea hivi kwa sababu ukiangalia kwenye vyombo vya habari ambapo watu wanajifanya wanapiga vita ushoga, alafu wao wanaajiri mashoga na kuwaweka kwenye vyombo vya habari. Nayoyaongea ni mageni au mnayajua? Si ndio wanaowekwa huko na kwenye mitandao ndio watu wanaopewa influence, ndio wasemaji, si ndio eh? Na kuna hiki kitu kimeibuka sasa hivi kinaitwa chawa. Yaani hakuna mwanamume mwenye akili timamu anaweza akawa kazi yake ni kusifia sifia vitu vya watu wengine na wanaita kuchamba. Hakuna mwanaume aliyezaliwa kuwa mwanaume kweli hapa anaweza akawa na akili hiyo. Mimi ni chawa wa fulani, kazi yangu mimi ni kusema watu vibaya na kumsema huyu vizuri. Mwanaume huyo, hiyo ni ndazi hilo, hewa tayari ndani huko. Hapo najua mmenyamaza, maana ndio watu wenu mnaowapenda, ndio wanao entertain, lakini ujue yule hamna kitu pale, ni hewa imeingia ndani, kwisha. Na kwenye mitandao ndio tunaowapenda. Mwangalie leo amesema hivi, leo chawa amesema hivi, leo chawa wa fulani amesema hivi. Hakuna mwanaume yoyote, nyie ni wanaume, wanaume nyosha mikono hapa. Kuna mwanaume mwenye akili timamu kazi yake ni kusema watu vibaya na kusema wengine vizuri? Aliyezaliwa mwanaume. Hiyo makeup ya kiume imetokea wapi? Imetokea wapi? Maana mwanaume yoyote, mind his own business. Mwanaume yoyote mwenye akili timamu, kazi yangu ni nini? Anafanya ya kwake. Wewe kazi yako ni kusifia huyu na kupambana na yule, ni kusifia huyu ni mzuri. Hey, jamani mimi ningekuwa sio huyu, angalieni jamani ngozi yangu inapendeza kwa sababu huyu ananipa pesa. Mtoto wa kiume huyo, hewa hiyo iko ndani humo. Wasifuatiwe hao. Watoto wako wasiwafuate kwenye mitandao. Wasipende matendo yao, wasije wakawa kama wao. Maana maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hilo tu, hilo tu. Maana hawa ndio social media influencers ambao sasa hivi akishaonekana yeye ni ndazi la kunywea chai, ndiye anapewa sasa platform sasa ya kutangaza biashara. Unachukua biashara, huyu anatangazia biashara yangu. Na vijana ndio wanaowafuatilia. Na unashangaa kijana siku baada ya siku tabia zake na dimini yake inaanza kubadilika. Maana ndiye anayemzungumzisha kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila siku kuna kitu amepost. Lakini hatuwezi kunyamaza. Vijana ndio wanaowashabikia, ndio wanaowafuata, ndio wanaowapenda. Anaongea kama mwanamke, anaishi kama mwanamke, na ni mwanaume, anatuambia nini kwenye kizazi chetu? Na ndio wanaokula mikataba minono minono kwenye vyombo vya habari, na ndio wanaopewa makampuni wayatangaze. Kwa masikitiko zaidi, wanapelekwa mpaka kwa wanasiasa, na wanasiasa wanawakumbatia na kuwapenda. Yaani taifa linagonga muhuri kwa mtu ambaye afungiwe ndani, aonewe aibu.
Yaani familia ione aibu, kijiji kione aibu, mtaa uone aibu, mkoa uone aibu na nchi ione aibu kwamba kuna